Now I want to say not every man has been given the same mystery to unfold.
Nataka niseme wala si watumishi wote waliopewa siri ya kuweza kuiweka wazi.
God gives to different men different mysteries.
Mungu amewapatia watu tofauti na siri tofauti za kuzifunua.
And so sometimes when one man of God speaks about a mystery, the other man of God don't look the same at it.
Wakati mwingine mtumishi wa Mungu mmoja anapozungumza kuhusiana na siri fulani ya Mungu akaifunua, unamkuta mtumishi wa Mungu mwingine kwa kuwa sio siri ile aliyopewa yeye, wala haielewi na haikubali sana.
Hey, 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 this is not God.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu mwingine anasema hii sio ya kimungu hii, ufunuo.
But it's not his mystery to unfold.
Kumbe sio siri ya kwake aliyopewa yeye kuifunua, ni ya mtu mwingine.
Amen. Because we don't all know. Not one man has everything of God.
Kwa sababu sio wote kwamba tunajua, hakuna mtu yoyote wa Mungu mmoja mwenye siri zote za Mungu.
We are a body.
Sisi tu mwili.
Jesus is the head.
Yesu ni kichwa, ni sikio.
What is the eye? You can't tell the ear, why aren't you looking?
Wewe si ni jicho kwa ajili gani tutazama?
Because the ear must listen.
Kwa sababu sikio limewekwa kwa ajili ya kusikia, sio kuona.
You can't tell your feet, why don't you stir my coffee?
Hauwezi kuambia miguu kwa ajili gani hujakoroga chai yangu,
Because it's the work of the hands.
kwa sababu ni kazi ya mkono kukoroga chai, si ndivyo?
So sometimes we look at the hands and we want him to do the work of the feet.
Wakati mwingine tunatazama ule mkono unaokoroga chai, tunasema ungeweza kwenda kutembea, nenda Soweto.
So don't be very quick to say, it's not God.
Usiwe na haraka sana kusema juu ya ufunuo wa mwingine, ule sio Mungu, sio Mungu yule.
Because maybe it is not your mystery.
Kwa sababu uliopewa.
Be faithful to your mystery.